Na mbele yenu ni John Tamba ambaye ni kocha msaidizi pamoja na Jeremiah Kisubi ambaye ni nahodha, lakini kocha atakwenda kuzungumza na wanahabari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Yanga Sports kiufundi zaidi. Karibu mwalimu.
Asante, nashukuru. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha muda huu tukiwa salama salimini. Na sisi kama Polisi Tanzania tumewasili hapa toka tarehe 13 kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Yanga Sports Club ambao utafanyika siku ya kesho tarehe 17 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kiufundi tumeandaa timu vizuri, vijana wachezaji wote wako sawasawa kimwili na kiakili, tayari kwa ajili ya mapambano ya kesho dhidi ya Dar es Salaam Young Africa.
Karibuni kwa maswali.
Naitwa Tadei Cosmas. Kocha, timu yenu ya Polisi katika mzunguko wa kwanza mechi 15 zenye alama 45 mmevuna alama 9 tu na nyinyi ndio mnashika mkia kwenye msimamo wa ligi. Mechi ya kwanza dhidi ya Young Africa mlifungwa goli 2-1, lakini ilikuwa ni mechi ya ushindani mkubwa zaidi, mlionyesha performance ya hali ya juu sana. Kuelekea katika mechi ya kesho, mnaanza tena mzunguko wa pili, mnashika mkia, nini ambacho mmekiandaa kwenye safari yenu ya kusalia kwenye ligi kuu kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Young Africa?
Kikubwa kama benchi la ufundi tumefanya marekebisho na maboresho kwa yale mapungufu ambayo yalijitokeza kwenye mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo tumekuja kivingine mzunguko wa pili kwa ajili ya kupambana na kuweza kupata matokeo kwenye mechi zote 15 za mzunguko wa pili.
Swali la pili kwa mwalimu. Swali kwa mwalimu. Karibu.
Tadei tena kwa mara nyingine, tumeona timu yako inapokuwa inacheza uwanjani bado kwenye kutengeneza nafasi na kuzitumia imekuwa ni changamoto. Kwenye mechi ya kesho ya Young Africa ambayo unakutana na timu ina safu nzuri ya ulinzi na safu nzuri ya ushambuliaji, nini ambacho mmejaribu kuzungumza na wachezaji wako namna ya kutengeneza nafasi na kuweza kuzitumia ili timu iweze kuondoka na matokeo?
Kikubwa pamoja na kuongea na wachezaji wangu, lakini kama benchi la ufundi tumewafanyia marekebisho mapungufu yote ambayo yalikuwa yanajitokeza. Kwa hiyo tutatengeneza nafasi, nadhani mwisho wa siku tutapata matokeo. Wachezaji wako vizuri na wametuelewa, na uhakika kesho tutapata matokeo.
Swali la tatu. Katika kila mchezo mwalimu, inaonekana kwamba mna nafasi nzuri sana ya kupelekea kupata alama tatu, lakini mwisho wa siku inaonekana kupoteza. Vipi kwa kesho, mmejipanga vipi?
Kikubwa ni kama nilivyosema awali kwamba tumefanyia marekebisho mapungufu ambayo yalikuwa yanajitokeza na yale ambayo yalikuwa mazuri tumeyaboresha. Kwa hiyo siku ya kesho tegemea kupata mchezo mzuri wenye ushindani na mwisho wa siku baada ya dakika 90 tutapata matokeo.
Maoni yako kwa washabiki wapenzi wa soka wa Polisi pamoja na NBC Premier League.
Waendelee kutupa support washabiki, wadau, washabiki waendelee kutupa support kwa hali na mali, kwa sababu hii ni timu yao na sisi tuko kwa ajili ya kupambana na kuweza kupata matokeo.
Asante mwalimu John Tamba.
Salama wote na timu nzima. Kwanza kama kuna mtu anahitaji kuja kwenye mechi kesho, aje aone mechi. Timu yetu inaweza ikaanza ligi upya kuanzia kesho. Nafikiri kubwa zaidi ni hilo. Tunaanza ligi kesho na tutafanya vizuri.
Waje.
Waje kwa wingi.
Sawa. Swali kwa Jeremiah.
Jeremiah, kila mechi ambayo mmekuwa mkicheza kwenye mzunguko wa kwanza mlikuwa mnazungumza hivi kwamba mechi hizi tumeshindwa kufanya vizuri, mechi inayokuja hii tunaenda kupata matokeo, lakini inashindikanika. Nini ambacho kinakupa ujasiri mkubwa kusema kwamba kesho mnaanza ligi?
Mechi inaandaliwa kwenye uwanja wa mazoezi. Ukiona mazoezi ya wiki husika unajua nini kinatokea kwenye mechi husika. Tuko vizuri. Kuwa na imani na sisi.
Swali la pili. Okay, saikolojia ya wachezaji ikoje ambapo kesho mnakutana na timu ambayo ni kubwa na ni timu ambayo ina upinzani inahitaji alama tatu na nyinyi vile vile pia mnahitaji alama tatu.
Kwa nini umesema timu kubwa?
Okay, sawa. Kesho mnaenda kukutana na timu ambayo inahitaji alama tatu kwa ukubwa zaidi na nyinyi pia mnahitaji alama tatu kwa ukubwa zaidi. Saikolojia yenu wachezaji ikoje?
Tumejiandaa vizuri, tupo vizuri sana. Zaidi ya sana. Narudia tena, ambaye kesho hataki kuja uwanjani aje na msi ataiona mechi.
Jeremia,
Naam.
mnafundishwa na mwalimu ambaye hana dakika sana bila ligi ya msimu, lakini mwalimu ambaye ashawahi kuwafundisha mnaenda kukutana nao kesho. Ni kitu gani labda amewaambia kinachofanya mnajiamini kwa kiasi hicho na kuambia ambao wanakuja kesho waje pia?
Usipojiamini ni mwanzo wa umaskini kwanza. Hilo amini. Mwalimu ni mzuri, Na ameungana na walimu wengine wazuri na timu yetu ni nzuri, imekosa matokeo. Kesho tutashinda.
Swali la mwisho, nahodha, nadhani umeeleweka. Sasa wahakikishie washabiki wa Polisi pamoja na NBC kuelekea mchezo wa kesho.
Na waalika washabiki wote wa Polisi Tanzania na wengine wote ambao kuhitaji kuja kesho waje kwenye mechi ya kesho. Tupo vizuri na mechi itakuwa nzuri.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako wala mpenzi wako ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Goal! Wow! Goal! Wow!